Turkana hii, hawa watu hawa ni watu wa kuvumilia hii jua kali, wa kuvumilia ile vumbi tumeona hapa, wa kuvumilia watoto kwenda kilomita 10, kilomita 20 kwa shule na kurudi nyumbani, kwa kina mama kuvumilia kwenda kilomita mingi wakitafuta maji, wafugaji kwenda kilomita mingi wakitafuta maji na nyasi. Na hiyo ni kumaanisha hakuna watu wengine zaidi kuitwa hasla isipokuwa ni Waturkana na wafugaji wote walio Kenya hii. Na ulipotaja kuwa mwenendo wako hapo mbele itakuwa ni kuhusikia shida ya mahasla, sisi hapa Turkana, hasa mimi, tulisema hii ndio ukombozi yetu sasa ya pili ambayo inakuja katika eneo hii, kwa sababu ukombozi ya kwanza ilikuwa ni kupata serikali ya kaunti, sisi kujiwezesha kufanya maneno kidogo kidogo. Ukitaja kuwa unakuja kusaidia hustlers Kenya nzima, na hustlers wa Turkana hapa ambaye ni mahustlers wote, watu wa mifugo, tunajua hiyo ni ukombozi ya pili ambaye itakuja kuguza sisi, itusaidie tuondoe umaskini, tuondoe shida ya maji, tuondoe shida ya njaa, tuondoe shida ya kutokuwa na dawa na hospitali mzuri. Kwa hivyo najua mpango wako ukiwa mbele, ambayo unakuja mbele, tutakuunga mkono kwa sababu tunajua hapo kuna faida. Hapo kuna faida. Kule kwingine tulipokuwako, kule kwingine tulipokuwako imekuwa ni uongo mtupu, mwaka nenda mwaka rudi. Na mnajua wananchi wa hapa Lodwar, nilisemea hapa, tulienda kuwinda tukapata sungura. Nyama ya sungura ilienda wapi? Niliulizana nikiwa hapa, nikauliza Waturkana kama walipata nyama hiyo, na kama hawakupata nyama hiyo, wajue hiyo siasa yetu ya wakati huo ilikuwa mbaya, ilikuwa siasa ambaye haina faida, na HATUTAKI uongo hiyo tena, hatutaki hiyo uongo tena. Tunataka ule anatuambia atakuja kushughulikia shida yetu.